Vile sisi taasisi ya watu wazima tunachukua hiyo kama changamoto ya kwetu pia. Tunapokuwa tunaongea na wadau na marafiki mbalimbali, tutakuwa tunawasilisha pia hii changamoto ili kama kuna marafiki na wadau ambao wako tayari pia kusaidia kukwamua kikundi hiki ili tuweze kuwaunganisha hao na kikundi kiweze kusonga mbele. Kama tunavyofahamu, moja ya shughuli zao ni kutengeneza hizi batiki, lakini pia na products mbalimbali, na kwa hiyo wanahitaji wawe na sehemu, na katika nyakati hizi ambazo serikali yetu ya awamu ya tano inazungumza masuala ya viwanda, wanahitaji kitu ambacho labda kinafanana na kama workshop ambazo wanaweza kuwa wanafanyia shughuli zao. Sisi taasisi ya watu wazima tunachukua hiyo kama changamoto pia, na tutakuwa tunaongea na wadau mbalimbali ambao tutakutana nao ili tuone namna gani kwa pamoja tunaweza tuka address.
Hela ziko nyingi, kwa maana kuwa hela ziko nyingi sio kugawa mtaani, hapana. Ni hela za kujiunga kwenye kundi, mnaenda kukopa, mnafanya biashara zenu. Asilimia za mapato zirudi kwa wananchi kama mikopo, ili kuweza kuwaendeleza makundi mbalimbali ya vijana na watoto. Hasa katika halmashauri yetu tunatoa fedha nyingi ambazo za mikopo ambayo haina riba, hasa kwa sababu wao wamejifunza na wameelewa na wanafanya hizi kazi, hakika hawana mitaji. Na washukuru SIDO wamejitolea ili kuunga mkono jitihada ya SIDO na kitengo cha elimu ya watu wazima halmashauri, wapeni hela za mkopo hao bila riba ili waweze kuendelea hapa walipofikia.
When Leonia told me that you are wearing what you have made, right? The batik that you have done, I was so happy to see.
Leonia Mama Samia alipomwambia kwamba nguo walizovaa hizi wametengeneza wao wenyewe, alijisikia raha sana na amefurahi.
Yeah? And I'm here to learn from you because I think that's more important. I have to learn from you how you have made this possible.
Mimi niko hapa ninajisikia hamu sana ya kujifunza kutoka kwenu. Ninataka kujifunza kwenu kuona namna mlivyofanya mpaka mkafikia hapo.
Asante.
Asante sana.
Kumbe yanafurahisha jamani, shangilia!
Mentioned all the challenges in the poem that you have experienced, the labeling that you have experienced, how negative people were talking about you. But despite all of those challenges, you came to the project, you persevered, and today you are standing here proud and tall.
Napenda kuwashukuru sana akina mama wasichana ambao wameshiriki kwenye mafunzo haya, pamoja na changamoto zote zilizokuwepo, maneno ambayo hayafai, kukatishwa tamaa, lakini hata ugumu wenyewe wakati wa kuhudhuria masomo, lakini nyewe mmeweza kutilia mkazo mkaendelea na masomo mpaka mmemaliza yale mafunzo, na sasa mnajisikia mna raha, mnajisikia mna uwezo wa kufanya kitu, mnajisikia mna nguvu. Hiyo na yeye anajisikia furaha sana, anapenda kuwasifu. Labda tumshangilie.
Soap making that you were doing, and I'm very happy today to see all the clothes that you are wearing today, and even some of your tutors, because of what you have achieved. So congratulations.
Napenda kushukuru kwa sababu nimekuwa naona kwenye ripoti, naona kwenye taarifa kwamba mnajifunza kutengeneza batiki, mnajifunza kutengeneza vitu vingine, sabuni na vitu vingine, lakini siku ya leo nimeona mimi mwenyewe kwa macho yangu. Naona wenyewe ambao walikuwa wanasoma wamevaa nguo ambazo wanasema wametengeneza wenyewe, hata baadhi ya walimu na viongozi inaonekana wamevaa hizi nguo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuonyesha mafanikio hayo.
Lakini vile vile SIDO tutaendeleza kuwashika mkono katika huduma mbalimbali ambazo mtakazokuwa mnazihitaji. Naombeni wanakikundi, kwa kuwa meahidiwa kupewa mkopo hapa, nilikuwa natoa ushauri mmoja. Tafadhalini andikeni andiko lile ambazo litawapeni nyie uendelevu. Kwa mfano kwenye shughuli yenu mnaweza mkaomba labda mashine mbalimbali ambazo zitawasaidieni nyie katika uandaaji na utengenezaji wa bidhaa zenu.
Kwa sababu mikopo tu pasipokuwa na lengo haitawasaidieni, lakini mkiwa na kitu ambacho mnajua kitawasaidieni, kitawashikeni mkono, kitawasaidieni katika mkopo wenu ambao mtapewa.
Mkopo watapewa, na kwa sababu tayari ni kikundi na kimeshasajiliwa na tumekisajili ngazi ya halmashauri, ninachowaomba tu waandike barua ya kuomba mkopo na waandike mchanganuo wa fedha wanayoiombea kwamba wanahitaji kufanya nini. Baada ya hapo mkopo tutawapatia. Kwa hiyo swala la mkopo wasio na wasiwasi. Nzuri, kata ya Msanzi tuna afisa maendeleo hapa. Kwa hiyo ninaamini kabisa ya kwamba ulezi kama kikundi wataupata kwa karibu zaidi, licha ya kwamba sasa pengine mtakuwa mbali, lakini afisa maendeleo kwa sababu yupo karibu atawalea na atawasaidia kufanya vizuri katika shughuli zao.
Kwanza ilikuwa ni jinsi ya watu kukubali hizi bidhaa kwamba ni kweli zinaweza zikafaa au vipi, kwa sababu moja ambayo wale wanaotengeneza wanakuwa wanawajua na uhakika wa kuwasema kwamba hiyo bidhaa inaweza kukubalika unakuwa haupo. Lakini mbili ni mazingira ambayo tulikuwa tunasumbuka jinsi ya kuandaa hizo bidhaa, kwamba unakuta tunatumia kemikali, mfano batiki. Batiki na kemikali ambazo inaweza ikadhuru kabisa, lakini unakuta tuna mazingira ambayo watu wanapita, watoto wanacheza, ikatulazimu sasa tuwe tunazitengenezea kwenye nyasi ambao mtu yeyote wala mtoto hawezi akachezea kwa ajili ya kumwaga zile kemikali. Lakini pia hata kabla ya kupata huu ujuzi tulikutana na mafunzo ya nadharia. Tuliitwa akina MEMKWA wakati tunaenda darasani na madaftari, mikoba, mara mnaambiwa hamna kazi za kufanya, lakini hatukujali kwa sababu tulijua kipi tunachokifanya na mafanikio yapi tunaweza tukayapata baada ya kuhamasishwa kutoka kwa wakuu mbalimbali.
Changamoto tulionayo ni kuhusu masoko, kwa sababu batiki tunatengeneza hapa, nakuta wananchi labda hawana hela. Ukitengeneza batiki 20 haziwezi kuisha kwa wakati. Tunataka kuomba kwamba watusaidie ili watutafutie masoko ambayo tukitengeneza batiki zetu zinaisha kwa urahisi. Pia changamoto nyingine ni kuhusu eneo la utengenezaji wa bidhaa zetu kama mnavyoziona. Hapa pana batiki ambayo batiki kemikali yake ni kali sana. Na eneo ambalo tulikuwa tunatengenezea batiki ni eneo ambalo ni mbaya sana, pamoja na vitu vingine kama sabuni na hivyo batiki na vitu vingine. Kwa hiyo tulikuwa tukitengeneza unakuta maji tunamwaga hapo hapo ya nini? Ya dawa. Sasa yale maji ni sumu, yanaweza kuwazuru wananchi wetu au watoto wetu sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba eneo kwa ajili ya kutengenezea bidhaa zetu pamoja na mashine, kwa sababu hatuna mashine maalum za kutengenezea sabuni za miche. Sabuni za miche tunatengenezea kwa njia tu, kwa sababu wanasemaga kwamba mjasiriamali lazima uwe mbunifu.
Yaani kwa maana ya kikao cha maendeleo ya kata na vijiji, kwa maana ya wenye viti, tuna uwezo wa kutoa ardhi, uwezo huo tunao, lakini tunaomba sasa utujengee uwezo mwingine ambapo hawa na vikundi wana uwezo mkubwa sana na wapo tayari. Lakini pia wakati ukienda huko Canada ukaenda kuongea huu mradi ukaendelea mahali pengine huko Kasanga na mahali kwingine, ninaomba kama kiongozi kwamba hawa waliofundishwa na wanajua na wana uwezo mkubwa ndio wawe walimu, wapelekwe mahali huko ili waweze kupata.
Usimamizi mzuri mmetupa.